Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa bado tuko kwenye Suratu Nur, na leo hii inshallah tutaondokea kwenye aya ya 32. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min mali llahi alladhi atakum wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna litabtaghu arada alhayati ad-dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihin ghafurur rahim. Sadaqallahu alazim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ankihul ayama, waozesheni wasio waume, waozesheni wasio wake, kwa maana waozesheni wajane, minkum, miongoni mwenu nyinyi, yani wanaotokana na nyinyi, kwa maana ni Waislamu. Wa ankihul ayama, waozesheni wajane, minkum, miongoni mwenu, yani wanaotokana na nyinyi wenyewe. Mjane kilugha ni kila yule ambaye hana mume au hana mke, sawa keshahi kuoa au hajawahi, sawa keshawahi kuolewa au hajawahi kuolewa. Lakini Uislamu haupendi kitu ujane, japo huna lolote unaloliweza, lakini kama utapata mwenzako basi ni bora kuwa na mwenzako, kwa sababu mtasaidiana kwenye mambo mbalimbali ya kheri. Lakini ujane si kitu kizuri. Tumefahamiana eh? Kwa sababu hasa kwa mwanamke kheri yake kubwa nusu na iko kwenye masuala ya ndoa, kwenye huduma za mumewe za ndani, anapata kheri kubwa. Lakini kama hana mume hana mke, basi mtu kheri yake inakuwa ni chache kwa upande mmoja na mapungufu. Wa ankihul ayama, waozesheni wajane, minkum, miongoni mwenu, kwa maana wanaotokana na nyinyi walio Waislamu kama mulivyo nyinyi. Wasalihina, na wale waliowema, wasalihina, na wale waliowema, min ibadikum, katika watumwa wenu wanaume, wa imaikum, na watumwa wenu wa kike, na wao waozesheni. Hata wale mabwana waliowamiliki watumwa, na wao wanatakikana wawaozeshe wale watumwa wao wanaume na wale wanawake, kwa sababu na wao ni watu wana uwezo wa kuzini kama wengine, na adhabu iko vile vile ya kupigwa mikwaju, hata kama itakuwa ni kwa nusu, lakini na wao wana adhabu watakapofanya zina. Wa ankihul ayama, waozesheni wasio waume, kwa maana waozesheni wajane, minkum, miongoni mwenu, au minkum, wanaotokana na nyinyi, wasalihina, na wale waliowema, min ibadikum, katika watumwa wenu wanaume, wa imaikum, na vijakazi vyenu, yani watumwa wenu wa kike, muwaozeshe. Tumefahamiana eh? Na kwa nini ikaja muwaozeshe? Kwamba mtu hawezi kujiozesha mwenyewe, mtu hawezi kujiozesha mwenyewe, ndo ikaja wa ankihul ayama, waozesheni wajane, yani waozesheni wasio waume, minkum, miongoni mwenu nyinyi, yani Waislamu wenzenu hao, wasalihina, na wale waliowema, min ibadikum, katika watumwa wenu wa kiume, wa imaikum, na watumwa wenu wa kike. Tumefahamiana? Mjane anazingatiwa ni yule asiye mume au asiye mke, sawa ikawa ni bikra au ikawa ni mjane. In yakunu fuqaraa, watakapokuwa ni mafukara, wale wanaume waungwana wasiokuwa watumwa, hawana kitu, wanataka waoe, lakini ni mafukara, hawana cha kuolea. Yughnihimullahu min fadlihi, atawatajirisha wao Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, atawafanyia wasaa. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa kwa viumbe vyake, tena ni mwenye kujua kwamba nini wanakihitajia. In yakunu fuqaraa, watakapokuwa ni mafukara, kwamba wanataka kuoa, wale ambao sio watumwa wanataka kuoa lakini hawana kitu. Yughnihimullahu min fadlihi, atawatajirisha hao Mwenyezi Mungu kwa ile kuoa kwa fadhila zake. Ndoa ni jambo ambalo huvuta mali. Ndoa ni jambo ambalo huleta mali kwa yule mume kupitia mwenzake yule mke, na yeye ana riziki na mume ana riziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hujalia akawatajirisha kwa kuoa. Sehemu moja ya kuoa ni sehemu moja ya utajiri ni ndoa, kwamba kuna mambo mengi yatakuwa tayari yamekamilia kwa sababu ya kuwepo ndoa. In yakunu fuqaraa, watakapokuwa ni mafukara, yughnihimullahu, atawatajirisha hao Mwenyezi Mungu kwa ile kuoa, min fadhilihi, kwa fadhila zake. Tumefahamiana? Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa wa mambo yake, tena ni mwenye kujua. Imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba amesema, utulubu lghina bitazawuji, tafuteni utajiri kwa kuoa. Au watu wengi mnawaona wana mali hawakuzipata hizo mali kabla kuoa. Tumefahamiana eh? Wengine wameoa, mtu hajui akipata cha sasa hajui cha halafu, lakini baada ya kuoa Mwenyezi Mungu kamfungulia mali kupitia baraka mke, watoto, na akawa hivyo alivyo hivi sasa. In yakunu fuqaraa, watakapokuwa ni mafukara, yughnihimullahu, atawatajirisha hao Mwenyezi Mungu, min fadlihi, kwa fadhila zake. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa wa mambo yake, tena ni mwenye kujua. Muhimu zaidi tu ni kuoa wale waliowema. Tumefahamiana eh? Katika watumwa wa Mungu walio waoe pia wale waliowema, na wale waungwana waoe pia wanawake waliowema, hata kama ni mafukara, wasije wakamuoa mwanamke kwa sababu isiyo ya msingi.
Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba tunkahu almar'atu limaliha, mwanamke huolewa mara nyingine kwa sababu ya mali yake, wa jamaliha, na uzuri wake, pengine ndiyo kivutio wenyewe, wa diniha, na dini yake, wa hasabiha, na utukufu wa nasabu, lakini wa diniha, na kwa dini yake pia mwanamke huolewa. Lakini nyinyi fadhfar bidhati dini, mnapooa jitahidi kumchagua mwanamke mwenye dini. Taribati yadaka, itabarikiwa mikono yako, itabariki mikono yako. Kwa maana ndiyo aya ikaja hapo, wasalihina, na wale waliowema, kwamba ni kosa Muislamu kumuoa mwanamke aliye mzinifu, si mwema. Kumuoa mwanamke tariku salati kabisa, anakwenda kumuoa haswali, si katika wema, bali amchague wema kwa sababu ya dini aliyokuwa nayo kabla hajamuoa. In yakunu fuqaraa, watakapokuwa ni mafakiri, yughnihimullahu, watawatajirisha wao Mwenyezi Mungu, min fadlihi, kwa fadhila zake, kupitia ile ile ndoa na wataoa. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa wa mambo yake, tena ni mwenye kujua kwa viumbe vyake. Walyastafifi alladhina, na wajizuie wale ambao, walyastafifi alladhina, na wajizuie na zinaa wale ambao la yajiduna nikahan, hawajapata cha kuolea. Walyastafifi alladhina, na wajizuilie na zinaa wale ambao la yajiduna nikahan, hawajapata cha kuolea. Hata yughniyahumullahu, mpaka watajirishe wao Mwenyezi Mungu, min fadhilihi, kwa fadhila zake. Anajua vipi Mungu amsaidie mtu anayetaka kuoa, tena hapo wataoa. Walyastafifi alladhina, na wajizuilie na zinaa wale ambao la yajiduna nikahan, hawajapata cha kuolea, wanataka waoe lakini hali ni ngumu, hawajapata makazi, hawajapata mahari, huku hiyo wanafanya kazi za kutafuta riski. Kwamba Mungu hajataka kabisa kwamba kwa kuwa mtu hana uwezo wa kuoa tena azini, bali anasema walyastafifi alladhina, na wajizuilie na zinaa wale ambao la yajiduna nikahan, hawajapata cha kuolea, kwamba mahari hawana na pengine cha kumlisha mke baada ya kupata hayo mahari hawana, wajizuie na zina, hata yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka watajirishe wao Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake. Tumefahamiana eh? Mpaka awatajirishe wao Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahimiza vijana kwa kusema, ya maashara shababi, enyi vijana nyi, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, atakayeweza kati yenu nyinyi kupata mahari ya kuweza kuoa, ya kuweza kutafuta mke na kuoa, falyatazawwaj, basi aoe. Fa innahu aghallu lilbasari, kwani hakika hiyo ndoa, yani kuoa, kunainamisha zaidi jicho la mtu. Wa ahsanu lilfarji, na kuna hifadhi zaidi uchi wa mtu kutokana na zina. Faman lam yastati, na yule ambaye hajaweza kupata hayo mahari yatakayomhalalishia kuoa na kuingilia, fa alaihi bisaumi, basi ajilazimishe yeye na kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwani hakika hiyo funga kwake yeye itadhoofisha matamanio yake. Kwa hiyo kama hili linaloelezwa kwa wanaume huenda likatokezea kwa wanawake, na mwanamke akawa anataka aolewe lakini mume hajatokezea, asizini.
bali ajisaidie kupunguza matamanio kwa kufunga, na afunge Jumatatu na Alhamisi kila ifikapo kwa wiki. Ikiwa bado, basi na afunge siku moja, siku moja afungue, siku moja afunge, siku moja afungue. Hii itamsaidia akiwa na nia kwamba anajipeleka kwenye ibada kisa na sababu anataka kuolewa na mume hajatokezea. Kwa hiyo anajipeleka kwa Mungu na kumwomba Mungu amfanyie wepesi, amletee mume mwenye kheri. Kwa hiyo hili liko kote kote, umefahamiana? Kwa sababu mwanamume yeye huenda ikawa hajapata mahari sawa, lakini mwanamke huenda ikawa hajatokezea mume. Afanye nini? Azini? Ajizuie na zina, aingie kwenye funga, awe mcha Mungu na muombe Mungu, na Mungu atakuwa anamuona anafanya hivi kwa jambo gani, basi bila shaka atamsaidia. Walyastafifi alladhina, na wajizuie na zina wale ambao la yajiduna nikahan, hawajapata cha kuolea, mahari hawana na huduma nyingine, hata yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka awatajirishe hao Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake. Walladhina, na wale ambao yabtaghuna alkitaba, wanaotaka kuandikiwa mkataba, mimma malakati aimanukum, katika wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia, watumwa hao. Walladhina, na wale ambao yabtaghuna alkitaba, wanaotaka kuandikiwa mkataba, mimma malakati aimanukum, katika wale waliomilikiwa na mikono yenu, yani mmewanunua kwa pesa zenu. Fakatibuhum, waandikieni mkataba hao, in alimtum fihim khaira, utakapojua kwa wao kuna kheri, yani waaminifu watatafuta hiyo gharama waliotakikana watoe kwa muda wa makubaliano wa kimkataba ili waweze kuwa huru. Walitakiwa hapa wale waliomiliki watumwa, endapo watumwa wao wakataka mkataba wa kuja kuachika huru baadaye, basi waandikie mkataba. Tumefahamiana kwamba ukitoa milioni 5 utakuwa huru, na milioni 5 hizi utazitoa kila mwezi 100,000. Tumefahamiana eh? Fakatibuhum, waandikieni mkataba hao, in alimtum fihim khaira, ikiwa mtajua kwa wao kuna kheri. Kila mwezi wawe wanalipa kidogo kidogo, mkataba ambao utasainiwa kati ya bwana na mtumwa wake. Wa atuhum, na muwape hao, min mali llahi, mali za Mungu, alladhi atakum, ambazo kawapeni nyinyi. Ina maana yule bwana yule aliyemiliki mtumwa anapomwandikia mkataba mtumwa wake, anatakikana ampe chanzo cha kufanyia biashara. Umefahamiana eh? Kwa sasa ampe milioni 1 na huku anamtaka ampe milioni 6 ndiyo awe huru. Kwa anampa milioni 1, anampa na muda wa ofa, kutakuwa kuna wakati anauzauza yule, ili kila mwezi analipa kiasi fulani, hatimaye itafikia siku atakuwa yuko huru. Tumefahamiana hapo eh? Wa atuhum, na muwape hao, min mali llahi, mali za Mungu, hizo za kwenu hizo ni mali za Mungu, alladhi atakum, ambazo kawapeni nyinyi. Ina maana wale mabwana wawape asilimia fulani ya mali ili wajisaidie kufanya biashara muda wa mapumziko ule, ili waweze kulipa kidogo kidogo ada ile ya mkataba kama ulivyowekwa. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu akakataza tabia mbaya, wala tukrihu fatayatikum, msiwakodishe vijana wenu, ala albighai, juu ya kufanya uzinifu. In aradna tahassuna, watakapotaka kujihifadhi wenyewe. Hataki kuzini alafu ukawa unamlazimisha. Ilifikiria wakati kulikuwa kuna watu wamemiliki watumwa, basi wale watumwa wanawalazimisha zinaa, jambo ambalo hata sasa limeshamiri duniani, nchi nyingi Sehemu nyingi, hata hapa kwetu Zanzibar lipo, kwamba mtu ana hoteli yake au nyumba yake ina vyumba 8, 10, pengine ile nyumba si ya kwake, anaikodi. Atafanya mradi gani? Anakwenda kutafuta wanawake huko bara huko, wazoefu wa uzinifu, wazuri wa sura, anawaleta pale. Kwa hiyo wanakwenda wanaume pale, ehe, unasemaje? Ndo hivyo hivyo, unajua ehe, kiasi gani wamewekwa picha zao pale. Kwa hiyo anaangalia, anamwambia namtaka huyu huyu, haya 200,000 weka hapa, nenda chumba namba 8 ndo aliko huko. Tumefahamiana? Akigonga tu pup, anakaribishwa kuliko wewe unavyomkaribisha mumewe chumbani. Tumefahamiana? Anakaribishwa kwa kukoga kuko huko choo mumo, anazini. Pesa kapokea nani? Bwana huyu. Wao wale wanawake watalipwa mwisho wa mwezi. Biashara hizi zipo na mpaka imefikiria baadhi ya watu wanaochukua wale walemavu ombaomba au wazoefu wa kujifanya, wanawaleta hapa asubuhi mapema, huyu anamshusha hapa, mwingine anamshusha kule, mwingine kule. Unawaona watu wapo hata chooni hawaendi, lakini ikifika saa 12 itapita gari kama inawasaidia hivi, inawachukua na zile pesa zote inawanyang'anya. Tumefahamiana eh? Wanalipwa wao kwa mwisho wa mwezi, zilizobakia zile ndiyo mapato ya yule aliyekwenda kuwachukua. Sasa hivi ndivyo watu wanavyozini humo uzunguni imo na hata humo mitaani. Ukienda Nungwi hilo unalikutia, ukienda Kendwa hilo unalikutia, na kila sehemu zilizoshamiri utalii na uzinifu hili limo. Mtu anakodi nyumba kubwa tu au mara nyingine hoteli hasa, najiuliza anauza nini? Vyakula vimo, lakini kila chumba yumo mwanamke. Tumefahamiana eh? Picha zao zipo hapa. Kwa hiyo anakuja anasema, jana niliingia chumba namba 7, leo nataka, maana ndo wazinifu wapo, leo niingie chumba namba 2. Chumba namba 2. Haya, wengine kwa umo uzunguni wanalipa kwa dola. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wengine wanalipa kwa dala. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ana nini tu kwa huyu 120,000, hakuna kupatana hiyo. Kwa hiyo anaambiwa chukua kikaratasi hiki kagonge chumba namba 2, na anamkutia yuko tayari, mwanamama anamsubiri. Sasa kwa wakati wa leo linafanywa kwa hiari, lakini ni dhambi, ni tendo ovu. Lakini kwa wakati huo kataka asitake, miongoni mwa biashara yake mwanamume mzinifu akienda, vipi hapa nimekuja kidogo nina shida ya mwanamke, ehe, una pesa ngapi? 50,000, 50,000 mpaka 60. Anaambiwa nenda huko yuko au wale pale, chagua unaitaka chukua. Wanawake walikuwa wanafanywa hivyo watumwa siku hizo, lakini sasa waungwana kwa kutaka kwao wanafanya hivyo. Sasa Mungu anasema wala tukrihu fatayatikum ala albighai, msiwalazimishe watumwa wenu juu ya kufanya uzinifu. In aradna tahassuna, watakapotaka kujihifadhi na jambo hilo, litabtahu aradha alhayati dunya, ili mupate mafao ya kidunia tu, kwamba mupate pesa. Litabtahu, ili mupate aradha alhayati dunya, mapato ya maisha ya kidunia. Kwa ile kuwalazimisha ni mupate pesa tu wenyewe. Litabtahu, ili mupate aradha alhayati dunya, mafao ya maisha ya kidunia. Tumefahamiana eh? Aya hii imeshuka kwa bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Ubayya, kana yukrihu jawarihi ala alkasbi bizina, alikuwa anawakodisha watumwa wake wa kike juu ya uchumi wa zina. Pesa anapokea yeye, yanampelekea mwanamme tu basi. Sasa Mungu anasema waman yukrihunna, na mwenye kuwakodisha hao wanawake kuwalazimisha wazini, Waman yukrihunna, na mwenye kuwalazimisha hao juu ya zina, ndo kwa lugha nyingine inatafsiriwa kuwakodisha, kwamba hawataki lakini lazima wazini. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu, min baadi ikrahihinna, baada ya kuwalazimisha hao, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu, kwa sababu wao ni watumwa. Asipozini atapigwa vibaya sana, ataumizwa. Kwa hiyo analazimishwa, wewe kataka hakutaka, anapelekewa mwanamme tu. Sasa waman yukrihunna, na mwenye kuwalazimisha hao, kuwalazimisha hii kwa njia ya kuwakodisha, yeye anachukua malipo, wao ni kuzini tu, malipo anachukua yeye bwana. Waman yukrihunna, na mwenye kuwalazimisha hao juu ya kufanya ile zina kwa ile kuwakodisha, fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu, min baadi ikrahihinna, baada ya kuwalazimisha hao jambo wasilolitaka, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa hapa tutaweka bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.